Una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.
Sasa hivi tunafanya uchambuzi wa kuangalia pembejeo hewa. Kuna watu wamepewa pembejeo, wameandikwa kwamba wamenunuliwa pembejeo wakati wameshakufa au wamefariki zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini wameandikwa kwenye vitabu kwamba walipewa mbolea, walipewa madawa. Tunafanya ukaguzi wa nchi nzima ili hao waliohusika na pembejeo hewa naye waweze kuukabili mkono wa sheria. Tunataka Tanzania inyoke, ili siku nikitoka niache imeshanyoka. Yule atakayekuja aje atawale vizuri, kwa sababu lazima pawepo na mtu mtangulizi. Palikuwa na Yohana Mbatizaji wa kuandaa mapito ya Bwana. Basi mniache na mimi niandae mapito ya wale watakao kuja kutawala, ili waje watawale vizuri na Watanzania waenjoy. Tumechezewa mno kwenye madini huku, tumeibiwa mno. Zaidi ya trilioni 388 zimeondoka. Trilioni 388, bajeti yetu ni trilioni 30. Kwa hiyo zingetosha zaidi ya miaka 12. Dhahabu zinasombwa, utafikiri sisi hatuna ubongo. Na waliokuwa wanahusika ni viongozi wakubwa walioko ndani ya serikali. Tulitakiwa hata wananchi hata hapa mnagawanyiwa mishahara kwa fedha ambazo zimeenda. Fedha zinazochukuliwa hapa inawezekana ndio zinaendesha nchi zingine zilizoko huko ambazo zinasema zimeendelea, halafu zinatuletea mitumba hapa. Nchi yetu, mimi nawaeleza ndugu zangu, mimi ndio rais wa Tanzania. Ninafahamu kila siri ya nchi hii. Hakuna mtu mwingine anafahamu siri ya nchi hii kama mimi kwa sasa hivi. Na ndiyo maana ninawaeleza ukweli. Hakuna mtu angejitolea kutoa ukweli huu kwa wananchi. Hayupo. Mimi ninawaeleza ukweli. Nchi imechezewa mno. Nenda Geita pale ni mashimo tu. Wamechimba mle ndani mpaka kwenye mji wa Geita. Nenda Kahama, nenda kila mahali. Wanachimba, wanachimba. Akaunti zao haziko hapa, ziko nchi nyingine. Wanachukua wanasema ni mchanga, lakini wanausafirisha kwa kusindikizwa na polisi. Sasa kama ni mchanga, si waupeleke hata Zanzibar ambapo wamekosa mchanga wa kufyatulia matofali. Kwenye mchanga mle kuna madini zaidi ya 12. Yote yalikuwa hayalipiwi, wanasomba tu. Tuna wataalamu wasomi wazuri, walikuwa wanaachia tu, wanapewa vifedha kidogo. Mimi sikuwa kichaa kuzuia makontena yote hayo, tena ya wakubwa. Ni kujitoa sadaka kwamba ni lazima sadaka yangu iwe kwa ajili ya watu hawa maskini. Nisipofanya mimi, hayupo mwingine atakayefanya. Hayupo. Kwani sina mimi ningepewa makontena tu nikapelekewa Ulaya nikafata huko baadaye? Mimi nataka makontena yalipe, Watanzania wetu wafaidike, wapate madawa, wapate barabara nzuri, wapate maji. Wanakufa kwa bilihaza hapa na kichocho. Mali yetu tuliyopewa na Mungu inasombwa. Kwa hiyo mnaponiona ninasimama mbele kwa kulisemea hili hadharani bila kuogopa rangi ya mtu yoyote, ninafanya hivyo kwa niaba yenu. Ninafanya hivyo kwa niaba yenu. Na kwa kweli dhamira yangu huwa inaniumiza ninapowashangaa watu wengine wanakwenda kupinga hata hadharani kwa kuchezewa.
Nimeamua kupeleka mswada huu kwa emergency under certificate of urgency. Ukiwa na swala ambalo ni la urgent, labda la vita, la nini, rais unapewa mamlaka kusaini certificate of urgent kwenda kujadiliwa bungeni. Kwangu mimi, wizi tuliokuwa tunatendewa nao huu, tunakuwa watumwa sisi wa Tanzania wote, kila kitu kinasombwa, nilikiona hakihitaji kusubiri mpaka mwaka. Hiki kwangu nilikiona ni urgent kwa sababu ndio uchumi wa Watanzania ulipolala. Au niwaulize ndugu yangu, hili sio la urgent, sio la haraka hili. Unaibiwa kila siku, tunasombwa, sio la haraka. Lakini hao hao wanasema hapakuhitajika, tungesubiri mpaka mwezi wa 11 bunge lile waendelee kuiba hapa. Lakini wao wakitaka hata wagombea wao wanafanya hiyo certificate of urgency haraka haraka. Walipomtaka rais wao, kwani walichelewa? Walisubiri hata mwaka? Ilikuwa agent hiyo hiyo wakamchagua hapo hapo bila hata kupitia utaratibu wa kawaida. Kwao certificate of urgency ni sawa. Sisi tukiamua certificate of urgency kwa ajili ya watu, hapana. Unawashangaa, ni mambo ya ajabu. Ni mtu mwenye moyo wa ajabu tu ambaye ataona watu wake wanateseka halafu yeye anasubiri. Hii ni vita, na hii ni vita ya uchumi. Ni lazima iwe na kiongozi, na mimi nimeamua kuwa kiongozi wenu kwa sababu mlinichagua kutetea hili. Na nataka niwaambie ndugu zangu, tutashinda kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Vinasombwa tu, vinasombwa tu. Wale watu hawana huruma hata chembe, hawana huruma. Watu pale Nyamiongo pale watu wanakufa kwa masumu, wanahangaika, ma chemicals, ma cyanide yanaanguka mle kwenye environment, wao wanasomba. Na wametengeneza kila mahali kwenye mgodi kuna uwanja wa ndege, wanasomba tu. Haiwezekani. Mungu ndiye aliamua kutuletea hii rasilimali hapa. Kwa hiyo Mungu alitupenda sana, tusije tukajidharau sisi. Mungu anaipenda Tanzania. Wanasomba almasi, wanasomba Tanzanite, wanasomba Tanzanite. Ni dini ambalo linapatikana Tanzania tu, lakini nchi inayoongoza kwa kuuza Tanzanite sio Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, najaribu kuyaeleza haya tukiwa tunasherehekea kufunguliwa kwa mradi wa maji, ili niweke na connection ya mambo mengine tunayotendewa, ili wasije watu wakatokea wa kuanza kuwapotosha. Ninawaeleza ukweli, mlinichagua kwa ukweli, na mimi daima nitakuwa mkweli, kwa sababu mlinichagua bure. Sina kitu kingine cha kuwalipa. Nina deni kubwa kwenu. Mlisimama juani, kwenye mvua, taja kukatolera kama Magufuli, mkanipigia, mkanipa urais. Sina kingine, mimi ni kuwafanyia kazi, na nitafanya kazi katika kipindi changu, sitachoka. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, wana Sengerema, wana Mwanza, muendelee kuniombea, kwa sababu kwa kila unachokigusa unagusa masilahi ya wale wachache waliokuwa wanaichezea hii nchi, masilahi ya wale wachache waliokuwa wametufanya sisi tuwe watumwa. Ni mambo ya ajabu yamefanyika katika nchi ya ajabu. Ninaposema ndugu zangu ya ajabu, mniamini. Sitaki niyazungumze yote kwa sababu mengine yako mahakamani. Tunalipa mabilioni ya ajabu. Mtu alikuwa yuko radhi kuuza maisha ya Watanzania kwa pickup, anaachia vitu vyote. Tumefanya mikataba ya ovyo. Tanzania tumebanafisisha viwanda vyetu tukavigawa. Sitaki kuwalaumu waliofanya hivyo, Lakini sizuiliwi kuzungumza ukweli. Na ndiyo maana kuna viwanda 197 havifanyi kazi. Tangia watu wale tumewapa havijafanya kazi. Ukienda Morogoro kuna viwanda vingine sasa wanafugia mbuzi mle ndani. Hapa Mwanza mnafahamu Tanarac. Kilikuwa kiwanda cha ngozi. Ngozi zilikuwa zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Tulikuwa tuna export, tunauza ngozi mpaka Ulaya. Na hasa kwa sababu Tanzania ni wa pili au wa tatu kwa kuwa na mifugo mingi katika Afrika. Ngozi zetu kiwanda kile hakipo. Kimekaa hivyo hivyo. Mtu amepewa amekaa nacho. Kama sio uuaji ni nini? Ukimnyang'anya huyo watasema umemwonea. Ninawaeleza ndugu zangu kwa sababu haya ninayajua. Tulibakiwa kugawiwa tu sisi. Sasa ninapokuta maovu kama haya, ninyi watu wa Mungu mlionituma, niache kweli kuyashughulikia? Ndiyo maana ninayashughulikia. Ninaomba mniombe. Naomba muendelee kuniombea niyashughulikie haya, niyanyoshe. Nisipofanya hivyo nitamaliza kipindi changu cha miaka 5 au 10, nitaacha hivi hivi. Na ndiyo maana mimi sitembei sana. Nimeshapata mialiko karibu 60. Siendi. Nikienda huku watafanya ya ajabu. Ngoja nidili nao kwanza huku. Watanzania wajanja, lazima nihakikishe nimesafisha kwanza. Nikienda tu huku wanafanya ya ajabu. Leo mimi nilitakiwa niwe Ethiopia kwenye mkutano wa AU, African Union. Nimeona nimtume makamu wangu. Nimemtuma kule. Ameniwakilisha, anafanya kazi nzuri. Mimi ngoja nidili na ya watu. Mimi nilichaguliwa kwa ajili ya Watanzania. Safari nikishastaafu nitaenda tu. Lakini sasa ngoja hizi nizifanizie humu safari. Kwani ningejuaje kama kuna bilioni 2 zimeibiwa za maji? Si huyu jamaa amezungumza nani? Zamzamu? Tabasamu. Amenitabasamia hapa kwamba kuna bilioni 2 zimenani hapo. Na mimi vyombo vyangu kabla sijaondoka hapa vitaanza kufuatilia. Kwa sababu nina serikali yote iko hapa. Mpaka atapatikana aliyezira. Kama yupo aanze kuzirudisha tu. Mimi mali za watu maskini lazima ziende zikawanufaishe maskini. Ndiyo wajibu wangu. Ndiyo wajibu wangu mama. Mali za Watanzania maskini lazima zirudi kwa maskini. Ndiyo wajibu wao, ndiyo haki yao. Au nimetumia muda mwingi mno hapa.
Welcome to Dador.com. Dador is a platform where you can buy and sell anything, anytime, anywhere.
Purchase your tracks today.
Making money easy way.
It's swift, secure, and easy. Dador, transforming lives.